Joker. Smart Joker. Smart Joker.
Yeah. Good morning, people. I'm very happy. I'm in the land of champions and we have a champion here.
Eh.
Habari yako Kiplagat?
Nzuri sana ba. Habari gani?
Mzuri sana.
Ah, asante kwa kukuja huku kwetu ba.
Nashukuru sana. Sasa Kiplagat, umewahi jaribu mbio yoyote?
Sema tusikie ba. Ah, mimi nakuwa tu na marathon ya mesa bwana.
Ni gani hiyo?
Yaani tunaanza na spoon tennis kwanza. Unatoa ukitupa, unatoa ukitupa. Kidogo kidogo unasikia majirani wamekuja. Inabidi unaanza kumaliza mbio.
Hiyo mbio inafanyikia wapi?
Kwa track ni mesa. Alafu sasa sportwear ni kijiko.
Yes.
Ndio karibu huku kwetu bana.
Asante. That was Shironje the comedian. He is trying to imitate the Kalenjins. You know, comedians are talented. He can even sing, but sio sahi.
Yes.
Yeah.
Pakule. Sasa nilikuwa nakwambia marathon ya spoon tennis ilikuwa ni theory. Leo nataka nikupeleke practical, na leo event ya hii mbio inafanyika Chepkoilel. Una Chepkoilel hapa. Hapa. Chepkoilel. Kwa hivyo wacha tuingie practical. Karibu sana. So ukiangalia hapa ni races imejipanga. Tunaanza na cross country. Hii ni cross country tunaanza naye. Cross country. Nitarudi huko baadaye. Wacha ukiangalia hapa kuna short races. Hii ni short race 100 meters, 200, alafu hapa tuko na 1500 hurdles. Alafu kidogo kidogo tunarusha mkuki. Pia javelin tunakuanga nayo. Yes. Now tunakuanga na energizer. Ndio hii iko hapa kando. So what is remaining ni nichukue tu sportswear na nianze kazi. So umeona hii ndio marathon yenye mimi nakuanga involved. Yes. Kwa hivyo niko kwa preparations. Kwa sababu nafaa nipeleke medal nyumbani. Medal lazima iende. Ukiangalia participant wengine wachakuja. Wakaangalia wakaona kama ni Kiplagat hapa ndani, hatuendi. Tumemwachia sote. Yes.
Shironje, we are gone.
Yes, gone into it.
Fantastic.
Yes.
Yes.
Sasa ai yango.
Yeah. Yeah.
Unasikianga watu ni wajinga. We mchomba wako anashinda mchomba yangu ujinga.
Sijui hata.
Mchomba
I think mjomba yangu anashinda wako.
hakuna. Hawezi.
Unaona, wangu alienda nyumbani, alafu najua alikuwa anaishi na nyanya. So vile alifika nyumbani, mimi nikampata huko, nikamuuliza ango, kuna nyanya? Ango yangu akaniambia, hebu ende uangalie penye wanaekanga vitunguu unaweza pata hapo.
Ni kwa sababu alikuwa amezoea kuita nyanya kuku, na wewe unamuuliza nyanya.
Nikamwambia kwenda huko ango, mi nauliza nini shosho.
Haya. Sawa.
Asante. Kutoka Kibra.
Ango.
Wewe unasema wewe unajua mjomba yangu kweli?
Eh.
Mjomba yangu ni mjinga.
Eh.
Mjomba wakati ya 1982 kuu, mjomba ndiye alikuwa na represent Waluhya.
Eh. Eh.
Sasa mjomba wakamwambia alete Waluhya wa participate kwa kuu.
Eh.
Mjomba akasema hapana, tuwezi participate. Wakamuuliza kwa nini? Mbona mumeweka kuu moja?
Eh.
Tunataka mulete ile kuu ingine ikuwe kuku.
Eh. Eh.
Lazima ikuwe kuku ndio tuparticipate.
Oh, ndio maana akina nani Fori wa Goli hawako participate
Hawakukuwa kwa hiyo kuu.
hiyo ya 1996.
Walikuwa wanangoja kuu ingine iletwe, ilikuwa imefichwa.
Wa Shironje.
Sango.
Ai, lodging is Eldoret. Slippers man, imewekwa logo. Imewekwa logo nembo.
Wame copyright.
Wameipate. Mpaka iko na serial number.
Huwezi toka nayo.
Hawezi toka nayo. Ukikanyaga kwa reception, badala ya kuwacha fingerprint, unawacha serial.
Hizo ndio patipati za lodging za Eldoret.
Sasa hiyo serial number usipochunga hiyo ndio yenye wanatumianga tu kukutrack mpaka penye umeenda kujificha.
Na nasikia loko ni pattern. Before hata upepe lazima uweke pattern.
Unaweka pattern kwa slippers. Wacha tu. Shironje.
Yes.
Nasema eti wakale wanapeananga direction na mto.
Unamuuliza Eldoret ni wapi? Eldoret.
Shironje.
Ango.
Ni kipindi gani ulikuwa unapenda?
Kwanza kuna hii station KTN ilikuanga na kipindi inaitwa Ninja Warrior.
Oh, nimeikumbuka.
Ninja Warrior ilikuwa kali.
Ile mtu mjapanese anakimbia anapanda Mount Elgon, anatokea hiyo side ingine.
Wanakimbia hata forest ilikuanga yenye miti imekatwa iko hapo. Sasa ilikuwa ukishindwa kupanda Mount Elgon unaanguka kwa maji.
Kwa maji. Ai, hapo kwa maji. Watu wanono. Mtu mnono alikuwa anaanguka kwa maji.
Watu wanaona
Nasikia bum, bum.
unasikia ni kama hatrema. Alafu kuna wale warefu.
Watu warefu.
Warefu. Warefu ulikuwa wanaanguka unasikia chu bliu. Unasikia
Haya, sawa, tunakuja.
asante.
Alafu kuna watu wafupi wakonde.
Wafupi wakonde.
Kuna
Unaona tu maji ikiruka juu.
unajua newt, lung'alo kale kachura newt yenye kanalianga kama nini, kama blacksmith.
Newt. Khale khateresi.
Hivyo ndio watu wafupi walikuwa wanaanguka kwa maji. Chup. Ay, tumemisi hiyo kipindi.
Bana KTN waturudishie kipindi.
Aki. Sawa. KTN mmesikia? Burudisha wananchi huko Eldoret. Shironje, wewe uliona news za juzi juzi hizo wiki, hiyo wiki iliyopita vile mjamaa alichapwa na mchaina.
Yes, ango.
Uliona?
Akinyoroshwa.
Bwana. Sasa labda you never know. You never know, labda alishindwa kupika nyama ya paka. Labda alipewa assignment ya kupika slug ama snail. Akaipika ikakauka. Na snail inafaa ikuwe telezi.
Teresi.
So mchina akasema sasa unaharibu chakula ya restaurant. Akaamua kumnyorosha.
Ama alipewa nyoka atengeneze na akatoa ulimi.
Ile ulimi yenye inafanya akaitoa.
Akaitoa. Na hiyo ndio main course.
Bwana. Lakini unajua hata huyo mjamaa ako energetic, but alikuwa anaogopa kitu moja. Unajua wa China akizaliwa akifikisha 5 years anaanza kutrain tai chi, kung fu.
Na kung fu.
Akisha train hivyo hakuna mtu mwingine anaweza mshika. Wanakuanga automatically masters. Sasa imagine mtu ameshika kiboko anakunyorosha umelala chini, alafu ukigeuka hivyo unamwangalia, unaona Shaolin Temple, Kung Fu, Tai Chi Monk.
Mongo. Hata kama ni wewe utangoja.
Siwezi goja.
Hata kuteta huwezi teta.
Nitete nini?
Unasubiri tu.
Nichape chik chok finger poke.
Sting chwanku.
Hing hang. Anakushika hivi kama tiger. Anaenda na firikisi yako. But mimi on a serious note, huyo jamaa alichapwa. I think watu wenye wako na makampuni inafaa wa employ that guy. Imagine unaenda mahali unachapwangwa but unavumilia kusafeguard, kusecure your job.
Your job. Ako committed na passion.
Yeah. But sasa wa China wenyewe hata haoni aibu. Inji yao unajua walideportiwa.
Walifukuzwa.
Na inji yao wenyewe ugonjwa. Hii nini?
Corona.
Coronavirus iko huko.
Ilianzia tu tena bado huko.
So wamechapa mtu wetu, wameenda kupatana coronavirus.
Mkenya haiendangi bure.
Wakenya.
Haiendangi bure.
Edi bure. Usiwahi fanyia Mkenya kitu mbaya. Kama wewe ni Mchina,
Usijaribu.
usithubutu. Yes.
Lakini huyo jamaa acha tumwambie tu ni sawa, atafute kazi huko Eldoret.
Basi.
Huko Eldoret hakuna issues mingi.
Ni maziwa tu, kila kitu unaweka maziwa.
Unaweka maziwa.
Unapika mayai, weka maziwa ndani.
Unaweka maziwa. Unapata nyanya unakata, unamwaga maziwa.
Weka maziwa. Ukipata msichana, unampea maziwa.
Una maziwa.
Kula pizza, maziwa.
Weka maziwa. Hata hapa kwa gari sinaka maziwa.
Maziwa. Milk. Yeah.
But ina change. Unajua ukitoka sasa Eldoret ukiteremka hivi kwetu. Maziwa inakanda. Maziwa inakanda. Unatoka Eldoret na maziwa fresh. Ikifika pale Lumakanda. Unasikia hata yenyewe inaitwa Lumakanda.
Basi inakanda inageuka ukali.
Inakanda.
Wa Kenya. Kenya issue ni nyingi bwana. Eish. Tunazika Papa Moi, Papa Tenisi anafuata, mara locust zina increase.
Locust zina increase.
Zilianza na huko huko North Eastern.
No, this time.
Sasa nasikia karibu 7 counties.
Zinaswaka kuswaka.
But Kakamega bado hazijafika.
Haziwezi.
Hao ni mapapu wanaongelesha locust.
Ancestors.
Wacha locust zithubutu zikuross Western.
Zikanyagi.
Sukuma tutaiwacha.
So, ya nini?
Hiyo ni nyama ba.
Asubuhi tu unasikia mama eta chai na locust choma.
Hey. Nasikia mama anasema hapana, nimetengeneza deep fry.
Mwambie lunch time. Lunch time. Ni nini? Mchele na locust wetu fry. Kwanza unajua tuiti locust. Tunaita litakala.
Lita kalala. Wakaparazi wanaitanga litete. Kukiwa kukubwa kunaitwa kutete.
Utete.
Kutakalala.
Haziwezi jaribu kukanyaga huku.
Haziwezi.
Hata shule tutafunga. Watoto wapewe assignment CPC.
Competence.
Kwa sababu tunataka turudi hiyo ni
Ngoja. Competence based curriculum.
best curriculum. Juu tunataka turudishe watoto kwa enzi za hunting and gathering.
Bas. Wavulana wanaenda wana hunt locust, alafu wasichana wanakatara.
Locust. Wanaka
Lakini niliona watu wanashangaa ati locust inakuliwa ikiwa mbichi. Sisi tumekula hizi vitu, unakumbuka virole?
Virole.
Ile nyeusi cricket. Kubwa mzuri, tamu.
Na iko proteinous.
Kitu inalia ndi.
Kwanza ukakula kakiwa kwa mdomo, hujakatafuna, umekaeka kwa mdomo na kanaweka alamu.
Nasikia kakililia kwa mdomo hapa. Wakati wa tumbo kunguruma ngurumangi. So in short ni dawa ya tumbo.
Na talking of tumbo, unajua kuna watoto wako na minyoo zingine mbaya sana. Unaamua upe mtoto maji moto iwe minyoo. Kumbe minyoo iko na umbrella.
Haipendi mvua.
Haipendi mvua.
Mvua ya maji moto.
Kitoko unasikia zinakimbia kwa tumbo, zinakuruma kururu. Na kwa ni demonstration. Haki yetu.
Hiyo ni thunderstorm.
Yeah.
Unasikia mnyoo kubwa inasema thunderstorm. Toeni nguo za red. Mnyoo kubwa inaambia minyoo ndogo hivyo. Toeni nguo za red, thunderstorm.
Inakuja.
Umewahi fika mahali tumbo mko tu kwa meeting, alafu ikanguruma design nyingine mpaka watu wakakuangalia wakashindwa. Yaani tumbo inaguruma na sauti.
Ni kama imewekwa kwa amplifier.
Yo, welcome to my YouTube channel Smart Joker TV. Subscribe, comment and share to other friends. Love, enjoy, feel good. Vandamakoshas makuba gana kala kalan kumwa mazi. Marvelous.
Unaona aka kakengele hapa chini aka khatwange, alafu finya subscribe. Utakuwa umefanya kitu kingine mzuri sana. Share, share, share tuna unangoja nini? Ulenda share na ibe. Mali mahoba kenaka bwana.
Naitwa nani?
Shironje niko ndani ya Smart Joker TV live. Si mlikuwa mnasema zitakuwa za successful. Mimi ndio huyu. Mama, unaniona?
Mimi nakwambia kwa matatu watu hawasalimianangi.
Mtu unaweza fikiria amelamba mawe ya chumvi.
Hawasalimianangi kwa matatu. Na mimi naambianga Wakenya, badala ya kunyamaziana kwa kali kwa matatu, salimianeni. Kitu inafanyikanga. Kitu inafanyikanga.
Salamu ni mzuri.
Kunanga hacha melala uko, hii ni bitter truth. Kunanga hacha umefunjika nini? Kisoko. Melala chini hata huwezi tembea. Ndio unachukua simu unaweka jirani yako. Unapea jirani yako unamwambia, hebu pigia dial mtu mwenye nimesave shosho, mpigie umwambie kisoko yangu imevunjika.
Fulani.
Pana. Salimia nini kwa gari mkiingia kwa matatu ukiriti wana another. Salamu ni muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Yes. Ni kama kwa lift. Juzi tu uko town KICC. Tukaingia kwa lift vizuri. Tukaenda mpaka 9th floor. Watu hatujasalimiana. Kwa hapo jenda zote mbili. Kitambo walikuwa wanaitanga sex. Lakini siku hizi ni gender.
Ni gender.
Kwanza nimesema sex, nimekumbuka. Nilienda kwa CDF wakanipea form fulani.
Ujaze.
Nijaze. Kajaza ID number, nikajaza details zingine.
Alafu nikaenda hapa chini wameandika, wananiuliza sex.
Six.
Hakuna kitu nilijibu. After wanifuate kisirisiri. Kuna vitu zingine huwezi chapia watu kwa karatasi.
Huwezi, unatoleaje, unaambiaje tu watu mbele ya watu ati sex?
Hey, ni gumu bwana.
Eh? Eh?